Ile akamwona amekaa pale siku nyingi, akamfata akamuuliza, unataka kuwa mzima? Maana yake subiri mpaka yule uliokuwa unamhitaji aje katika jina la Yesu aliye hai. Usiondoke.
Wa kufanya nini? Wa kuondoka, wanakimbia. Kom anapokuja yule wa kumtia birikani anakuta hayupo, wanahama kwenye nafasi. Tulia hapa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 utaona
wengi anapokuja mtu wa kuwatoa mahali walipo
wanakuta hawapo. Biblia inasema hivi, Mungu alikuwa na kawaida ya kuwatembelea kina Adam. Siku hiyo ameenda anatembea, akakuta jamaa hawapo. Ikabidi aite Adam, Adam, uko wapi? Manake hayupo. Muulize jirani yako, upo? Akija atakukuta upo. Halo?
Una shida, unahitaji mtu wa kukusaidia, ili mtu huyo aje, usiondoke katika jina la Yesu aliye hai. Usiache imani katika jina la Yesu aliye hai. Ng'ang'ana katika nyumba ya Bwana, mng'ang'anie Kristo katika jina la Yesu aliye hai, ukijua ya kwamba saa ipo atakuja katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana huyo ndugu wa kuondoka kwenye birika, saa ile Yesu anakuja akamkuta yuko birikani, lakini leo Yesu anakuja anakuta watu walishahama. Yesu anakuja anakuta watu hawapo, anaondoka na yale majibu. Mungu amenituma kwako, usiondoke katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi ni miaka mingapi umekaa, haijalishi ni miaka mingapi umetaabika, haijalishi ni miaka mingapi umekaa kwenye shida hiyo, watu wamekuacha, ndugu wamekukimbia, uliowatumainia wote wamekaa mbali na wewe, usiondoke katika jina la Yesu aliye hai. Wacha wakuone umechanganyikiwa, wacha wakuone hauna maana, wacha waone ya kwamba utaibika kwa sababu watu uliowategemea wote wamekimbia. Wewe usiondoke katika jina la Yesu aliye hai. Endelea kutulia mahali hapo, endelea kungoja mahali hapo. Wakati unangoja, akija atakukuta, na akikukuta hautabaki kama ulivyo katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen.